Naam, mashirika yanayopigania haki ya binadamu Muslim for Human Rights na Haki Africa yanawasihi asasi za kiusalama kuwachukulia hatua wanaosababisha ukosefu wa usalama kwa kuwakatakata vipanga wakazi wa Mombasa na Kwale. Vilevile wanawasihi wazazi wachukue jukumu ya kuwafunza wanao maadili mema.
Tunashangaa wazazi wako wapi? Tunashangaa community iko wapi? Tuko na wazee wa mtaa, tuko na chifu, tuko na administrative authority pale chini kwa ground, tuko na intelligence NIS pia wako pale. Kwa nini hao wasikabidhiwe? Kwa nini nenda namna hii? Tena wakati wa Ramadhani, very sensitive, watu wamefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wanaibiwa, ni kuterrorize watu. Kwa hivyo polisi lazima wachangamke kushika watu. Tumerealize tena kuna gap, mtu ameshikwa, haya asharipotiwa, lakini hatuoni ushahidi, watu wapelekwe kotini. Anashikwa asubuhi, jioni unampata amerudi mtaani. Kumaanisha kuwa wananchi pia wana play role kubwa sana kuchangia mambo yao kutokea, kwa sababu wewe umeumizwa, umeibiwa, mbona usifatizie kesi mpaka mwisho? Kwa hivyo community pia lazima wachangamke, mtu akishikwa tufikishe mahakamani. Na hii watu kusema kuwa watu wapigwe risasi, watu wauawe, hatutakubaliana nayo. Hiyo ni violation ya hali ya juu. Wewe kama ni polisi ukipiga mtu risasi ukimuua kiolela na ni kusudi, ambapo tuseme kusudi ya mamtoi ya kumpa maiti shikamoo, huwa will make away with it, we won't allow this. Trust me, tutakufuata na njia zote za kisheria. Tuta make sure pia umefika kizimbani. Hakuna watu kuuana, watu kupiga na marisasi kwa kuwa kumekuwa na incidents ya insecurity. That is very wrong. Kwa hivyo tusirushiane lawama kusema kuwa human right mko wapi, sijui inafanyika namna gani. Ni sote, nilinde nikulinde, tuimarishe usalama. Lazima washikadau wote, religious leader, wanasiasa pia waingilie kati jambo hili, tufanye dialogue, tuhamasishe jamii, tuwatoe wale wahalifu, watu waseme, wapeane information kwa polisi. Tatu, twaona polisi kweli wanachangamka, lakini bado changamoto iko, na hivi tunavyoongea wakubwa wao wana cooperate sana, lakini huku chini polisi wadogo ndio stubborn, na twashuku, we believe strongly hao watu wanafanya kazi na hao wahalifu. Ndio maana wale wahalifu wanafanya vitu kifua, wakijuazi utanipeleka wapi kama polisi marafiki zao. Tumeona Ramisi pale wametoa ile barrier, ile polisi wametoa barrier pale, na hii baada sisi kulalamika kuwa watu wanakuwa terrorized pale na polisi wenyewe wanaumiza watu, wana search, wanaibia watu, tukalalamika na that's positive, wametolewa barrier ni only usiku. Kwa hivyo tutaka ikiwezekana coast yote mapolisi watoke barabarani kule mabaria kama kule sehemu za Sabaki watolewe, wasiumize watu na watu washirikiane na tufanye usalama iwe mwanzo na watu wawe na peace. That's all.
Yes. I think we'll maybe if there's anyone who wants to, a lady, then we'll get the question.
Sisi kama mashirika nadhani tumefanya kazi vizuri sana na community policing. Wamewekwa hususan kuhakikisha kwamba wao wanakuwa katika upaumbele kuhakikisha kwamba mambo kama haya hayafanyiki. Wanasaidiana na viongozi wengine kuhakikisha kwamba pale tunapokaa tunakaa na amani. Lakini ndio tunaelewa kuwa kuna changamoto, na zile changamoto tunazielewa ni kwamba wanaogopa baada ya kupeana ripoti zile huwa zinarudi tena, wao wanakatwa mapanga pia, ama wao pia wanadhurika na ripoti zile walizozipeana. Hatukatai kuna hizi changamoto, lakini haimaanishi wasifanye kazi zao. Je, hawa wazazi wa watoto hawa wako wapi? Vipi wewe kama mzazi utakaa chini utashughulika mtoto wako ameenda shule ama hajaenda, mtoto wako yuwafanya nini? Wewe huna habari, umekaa unangoja wale watoto ndio waje, wakija jioni, saa zingine wanakuja na pesa, huulizi kama mzazi. Mwalimu anapokuita shule, wewe akikwambia mtoto wako nidhamu imeharibika, mzazi wewe ndo wa kwanza kuzungumza vibaya kuhusu yule mwalimu na kuhakikisha kwamba hata yule mwalimu hana amani ya kuhakikisha watoto wengine wanasoma na amani. Kwa hivyo jukumu hili si jukumu la polisi, si jukumu la mashirika, si jukumu la community policy, ni jukumu la hata yule mzazi aliye pale nyumbani. Walimu wanajaribu, wazazi pia wavute kamba, wahakikishe kwamba wanaoyafanya watoto wao wanayajua. Manake vipi mtoto ambaye anafaa kuwa shule yuko nje anakata watu mapanga na wewe uko nyumbani umekaa huna habari? Ni unajua unafuatilia lipi wewe kuhusiana na mtoto? Kitambo mtoto alikuwa wa jamii, hivi siku hizi mtoto si wa jamii, ni wa mzazi. Maana mzazi ukiletewa ripoti wewe ndo wa kwanza kutukana.
Unatukana wenzako kwa kuwa wamekuambia urekebishe mtoto wako. Je, tunaelekea wapi sisi kama jamii? Lazima tushikane pamoja, tuhakikishe kwamba swala hili tunalivaa sisi sote. Halitavaliwa na mashirika likawa sawa, halitavaliwa na polisi peke yake likawa sawa, halitavaliwa na wazee wa mitaa peke yake likawa sawa. Nilivaliwe, lazima tuvae njuga, tuhakikishe kwamba hii tunaifanya barabara, tunahakikisha maeneo yetu yako salama. Ni wewe na mimi na serikali, si serikali wala si mashirika, ni sisi sote. Asanteni.
Malizana majina yako.
Kwa majina kamili naitwa Misaid Omar, nafanya kazi na shirika la Haki Africa kama msimamizi wa miradi.
Okay, sijui nani atajibu hili swali kwanza. Kama umezungumza mambo ya barrier. Anasema barriers ziondolewe.
Yeah.
Are you aware kwamba there's a terror alert last week ilitolewa? Sasa ukisema hata usiku pia barriers ziondolewe itakuwaje?
Nimesema clearly usiku wanaweka barrier, which is okay, like same South Coast, lakini mchana watoe, wanahangaisha watu. Kuna ushahidi, watu walalamika, watu kutoka Tanzania kule wanapigwa na mambo mengi yanafanyika pale kwa ajili ya barrier na hao polisi. Kwa hivyo tulilalamika na positively mkubwa wa polisi alichukulia vizuri na wakatolewa. Mambo ya terror ni jukumu ya I mean, intelligence, tuko na ATPU na polisi wenyewe, they should prevent. Kwa nini nyinyi mngojee terror waingie kama vile Garissa wapige watu? Mlikuwa wapi? Kumesha kuwa mtu amezembea kikazi. Masuala ya terror ni very sensitive. Kwa hivyo ni prevention nimesema. Lazima watu wachangamke, wale agents wachangamke, waangalie Kenya iko salama. Sio sasa ile ishapigwa ndio you want to justify by kupoteza watu, you want to justify by killing people, you want to justify by profiling people. Hatutakubali masuala kama hayo. Kama ni terror, ni kazi yao kuprevent kabla hata hawajaingia hapa.
Umezungumza kwamba maafisa wadogo wako na shida, hawa wakubwa wako sawa. Is it because they have overstayed or what is the reason?
I cannot speak for the police. Huyo kuoverstay ni mambo yao na labda kutostay long ni mambo yao, lakini wadogo inaonekana kuna shida ya monitoring. Hawajui, yani wanafanya vile watakavyo wao. Ndio maana hizi mambo ya uhalifu inazidi. Inaonekana wengi wanafanya kazi. Wewe unaona askari anakula jaba, anakula ile marungi, anakula mambo, ukiangalia sasa huyu ni askari gani huyu? Basi community imeoza. Wewe askari atakana uwe mfano mwema. Sana sana hao wadogo wanaingiliana na wale wahalifu, na hii ni hatari. Ndio maana tutapata kila masaa watu wanaumizwa. So wadogo lazima pia waangaliwe sana na hao wakubwa. Wakubwa ndio kwa maofisini, na wakipata ripoti wana act swift, which is too late. Mtu ashaumizwa, mtu ashaumia, wananchi washaumia, ndio nyinyi mnasema peka transfer, futa kazi, interdiction. Hii is unnecessary. We want, kama umepatiwa kazi na walipa ushuru wa Kenya, lazima ufanye kazi yako kulingana na wajibu wa sheria.
Nafikiri kuongezea tu,
Na Shipeta, labda ukijibu hilo uzungumzie kuhusiana na akasema kwamba baadhi ya wanasiasa wanahusika pakubwa kuchochea haya magenge, maanake wakipelekwa, wakishikwa, wanasiasa ndio wanaowatoa kule kizimbani.
it doesn't make it, no. Nafikiri ni jambo la huzuni sana if we have started being attacked by our own children, watoto ambao tumewasomesha, watoto ambao tumestruggle kuwalea are now attacking us. Ni jambo ambalo lazima tulifikirie kwa undani, na kama walivyosema wenzangu, security ni responsibility ya kila mtu. Mzazi ahakikishe mtoto anapotoka usiku saa 7 za usiku anajua anaenda wapi na kwa nini mtoto atoke saa 7 za usiku. Wazazi imefika mahali yani mchana mzima, yani jua linawaka, in broad daylight we are being attacked by our children. Where is the police? Where is the intelligence system? Tunajua kazi ya polisi sio tu kudhibiti hawa wahalifu, but also prevent kabla wapange kuja kuattack vijana, kuja kuattack community members, kabla wapange kufanya mambo haya ambayo wameyapanga, they should have been, wangekuwa wameshikwa. So our rallying call is the police must step up on their work. They must do, wafanye kazi yao kulingana na sheria. Kuzungumza masuala ya wanasiasa, pale tumefika, wanasiasa wametufail katika mambo mengi.
Katika ile funding system ya education, ya higher education, tumeona kulikuwa na shida. Katika masuala ya employment tumekuwa na shida. There is a youth bulge. Sasa tunavyozungumza vijana wameongezeka katika hii jamii. We must give these young people hope. Lazima tuwapatie nafasi za ajira, lazima tuwapatie nafasi za kusoma ili wasiwe na idle time ya kuja kufikiria jambo la kutuattack. Wale wengine wanaotuattack, masuala mengine ni masuala ya drug abuse, because kijana hawezi kupata motisha ya kuja kutuattack mchana isipokuwa kama amepiga vitu vyake. So we must talk about the issues of drug abuse. We must talk about the issues of unemployment. We must talk about the issues of child upkeep. We must talk about the issues of education. Kwa hivyo hili ni failure ya ile system yetu ambayo imekuwa. Politicians have promised these young people, wamewapromise nafasi wakiwa katika makampeni. These promises were empty promises. Ndio wengine sasa wamerudi, walikuwa katika zile pressure group za waheshimiwa, ndio wamerudi sasa kutuattack katika mitaa yetu. So sisi hatukuja hapa kulimbikiza lawama. We are calling upon each and every stakeholder afanye kazi yake kuhakikisha ya kwamba security mitaani inaweza kurudi. Na tulikuwa tumesema mambo haya toka kitambo, but it is now time that we must put action to the words that we've said before. Asante.
Mimi swali moja tu nitauliza. Kuna changamoto kidogo. Wakuu wa polisi wanasema kaunti ya Mombasa iko imara, ni wananchi tunajaribu kuchochea kwamba kuna magenge ya wahalifu wamekuja mapanga boys. Anasema hakuna mapanga boys, ni wanahabari na wananchi ndio wanajua masuala haya. Je, nyinyi kama wananchi wa Mombasa na wanaharakati mnazungumzaje swala?
Naam. Let's be honest with one another, kwa sababu tukisema ati Mombasa iko imara tudanganya. Tunaona kwa social media, tunaona watu wamelia, hata mwandishi mmoja wenu wa habari alikatwa sikio. Sasa itakuwa hii ni kudanganyana tu mpaka na mafuta na mgongo wa chupa. Let's call a spade a spade. Kuna shida na shida lazima tuiaddress, na kuaddress si swala la polisi peke yake. Tumesema watu wote, religious leaders, community opinion leaders, sisi civil society na watu wote stakeholders, washikadau, tulipigie njuga na nafurahia sana yule county DCC wa Likoni, yule county assistant county commissioner, yule county commissioner, sub county commissioner aliita dialogue. That's the way to go. Tuongee, watu wapatiwe hamasa, wazazi waelezewe, waangalie watoto wao. Lazima watu wajitokeze kimasumasu tu address swala hili. Tukisema iko imara, wadanganyana na tutapoteza Mombasa yetu.
I think kama kuna police officer ama mkubwa wa polisi anasema ya kwamba Mombasa iko imara na Kwale iko imara na kwamba hakuna incidents za insecurity, atakuwa haishi katika mitaa yetu. Labda awe ni police officer wa Mombasa lakini anafanya kazi kwengine, because on the reality, kama huko Mombasa, majuzi tu hapo Makadara vijana walikuwa wanakata mapanga, wanakata watu mapanga. Hivi juzi tu Kwale, Diani, watu wamekatwa. Labda tuwachukue hawa watu tuwapeleke kwa maofisi zao tuwaoneshe ya kwamba wamekatwa. It is very reckless of any officer who speaks in such a way. Na kama huyo mtu anaongea hivyo, tutawaleta wale majeruhi katika ofisi zao tuoneshe ya kwamba hali halisi iko vipi mashinani. Lakini kiukweli we confirm kwamba community members have been attacked, wamevamiwa na gangs hizi. CCTV footages ziko ambazo zinaonesha vile hawa vijana wanakata watu mapanga. Kwa hivyo si swala la kushindania kwamba halijatokea ama limetokea. Hili ni swala on the reality kwamba limetokea na tunatafuta suluhu ili tuweze kuhakikisha kwamba hayatatokea tena. Asante.